Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo niko pamoja na Nyabungi Daniel Kija na mimi ni Henrysilubonde na hii ni TossyMedia.
Ndio, ndio.
Tuna masomo mazuri ya kujifunza lesoni, na juma hili tutakuwa na somo zuri kabisa linalosema kumbuka usisahau. Kumbuka usifanyeje?
Kumbuka usisahau.
Usisahau. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, ni karibishe Bwana Nyabungi Daniel Kija atupatie ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa siri juu mbinguni. Tunasema asante kwa ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetuongoza. Wakati huu Baba, tunakualika tunapoenda kujifunza neno lako kupitia lesoni kwa pamoja nasi. Mbariki ndugu mtazamaji anayetufuatilia kupitia Tossy Media Channel, mbariki mahali popote alipo. Baba mbinguni, tunaomba machache tukiamini kwamba unaenda kwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina. Ya, kama nilivyokutambulisha ndugu mtazamaji kwamba somo letu ni zuri sana. Kimsingi katika maisha ya Ukristo kuna kusahau, lakini somo linasema kumbuka usisahau. Kuna vitu vingi katika maisha ambavyo unaweza ukawa umetendewa na Mungu, umetendewa na mtu fulani katika maisha yako, lakini muda baada ya kupita ukasahau. Na huenda kuna baadhi ya mambo ambayo yatatokea katika maisha yako yatakufanya usahau kila ambacho ni kizuri ulifanyiwa. Leo tunaangalia katika muktadha wa Kikristo kwamba tumefanyiwa mambo mengi katika maisha yetu. Sisi kama Wakristo, hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba siku fulani huko nyuma uliwahi kufanyiwa kitu kizuri na Mungu wako wa mbinguni. Lakini baada ya mambo fulani kukupata, baada ya changamoto fulani kukupata, imefikia sasa hatua ambapo umeyasahau hayo kabisa. Biblia au somo la leo linasema kwamba kumbuka usifanyeje?
Usisahau, kumbuka usisahau.
Usisahau. Ya, tunakwenda kuangalia mwongozo wa namna ambavyo taifa la Israeli lilichaguliwa, namna ambavyo lilipitishwa utumwani, likatolewa kule kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Wanapotendewa mambo makubwa, wanapitishwa jangwani, miujiza mingi inafanyika kwao. Ilifika mahali wakaanza tena kusahau kile ambacho Mungu alifanya katika maisha yao.
Naam.
Na hiki ni kosa kubwa ambalo lilifanyika pia. Sasa tunakwenda tuone namna ambavyo Mungu anawakumbusha kupitia mtume wake Musa kwamba kumbukeni kile ambacho Mungu aliwafanyia. Kumbukeni kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili yenu. Usisahau kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako katika maisha yako kama Mkristo. Bwana Nyabungi Daniel Kija, karibu sana katika mjadala huu mzuri wa kujifunza lesoni.
Naam.
Na nafikiri umeshajiandaa kuhusiana na mambo yako mengi sana katika somo hili.
Nashukuru sana.
Kuna ishu ya upinde wa mvua.
Naam.
Upinde wa mvua. Unaweza ukasema nini hapo katika upinde wa mvua? Karibu.
Kuhusu upinde wa mvua ni somo ambalo limezungumziwa sana katika sehemu ya Jumapili na hasa hasa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 9, ambapo mara baada ya gharika kutokea Mungu alimwambia Musa angeweka upinde wa mvua ili kuwa kama ishara ya agano pamoja na ahadi za Mungu kwamba watakapokuwa wakiona upinde wa mvua wakumbuke kile Mungu ambacho amewaagiza kukitenda. Na kitu kingine ambacho nimegundua katika hili somo la Jumapili, huu upinde wa mvua haumsaidii Mungu, lakini aliongelea kwa namna ambayo sisi wanadamu tungeweza kuelewa, lakini sio kwamba yeye Mungu anatumia ule upinde wa mvua kwa ajili ya kukumbuka lile agano lake.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ukisoma katika Biblia na hasa sehemu ambayo inazungumzia kuhusu upinde wa mvua inasema kwamba upinde wa mvua ukionekana mawinguni ni ishara kwamba Mungu hatafanyeje? Hataigarikisha tena dunia. Kwa nini?
Kwa maji.
Kwa maji. Lakini kwamba Mungu tena anasahau au inakuwaje hapo? Maana upinde wa mvua ni ishara kwetu sisi.
Ndiyo, ndio.
Tukiuona hivi ni ishara kwamba Mungu, hii ishara ni inamsaidia nani? Mungu au sisi?
Inatusaidia sisi wanadamu
Sisi kukumbuka kwamba
kukumbuka kwamba Mungu hatoigarikisha tena dunia kwa maji.
nafikiri pia ni ishara ya upendo. Ya, ukionekana vile anasema mwandishi kwamba ni ishara ya upendo, Mungu anavyopenda ulimwengu na hataki tena kumpoteza mwanadamu kwa njia ya maji.
Amina. Naam.
Nashukuru sana Bwana Nyabungi Kija. Lakini unajua katika somo hili kuna vitu vingi vya kujifunza.
Shukran.
Ya, mwandishi wa vitabu vya Mwanzo, Torati hapo, Kumbukumbu la Torati na mambo ya Walawi, Hesabu, Musa mwenyewe anazungumzia habari ya mambo fulani taifa la Israeli linapofika kunungunika kwamba Mungu hajafanya hiki na hiki, anawakumbusha kwa habari za mambo yaliyopita.
Vingi sana.
Na hiyo unapata katika siku ya Jumatatu. Habari Za siku zilizopita.
Habari Za siku zilizopita.
Taifa hili linaelekezwa tena katika umuhimu wa kukumbuka kule walikotoka. Walifanyiwa mambo mengi mazuri, walilishwa chakula jangwani, wakafanyiwa miujiza mingi, maadui zao wakapita katika maji, wakazamishwa pale katika maji, lakini wao wakapita salama.
Naam.
Miujiza mingi, muda hautoshi kuieleza yote, lakini wanaonekana kusahau siku zilizopita. Kwa hiyo Musa anawarudisha kupitia Mungu mwenyewe.
Naam.
Mungu anamwambia Musa, wakumbushe watu wangu wazikumbuke habari za siku zilizopita.
Siku zilizopita. Naam.
Inaonekana kuna faida katika maisha ya Mkristo pia kukumbuka habari za mambo yaliyopita. Wewe mwenyewe pia unaweza kuwa mfano mzuri kwamba siku fulani, miaka fulani huko nyuma, miezi fulani huko nyuma, Mungu alikufanyia kitu fulani kikubwa ambacho hata ukikutana na wakati mgumu sasa huwezi kufanyaje?
Naam. Huwezi ukakisahau.
Huwezi ukakata tamaa na kusahau. Ndivyo ilivyo hata wewe ndugu mtazamaji, katika maisha yako pia kumbuka habari za siku zilizopita, utabarikiwa sana. Ndugu Daniel Kija, lakini msisitizo umeendelea kuwekwa, msisitizo wa kutokusahau.
Amina. Naam. Msisitizo wa kutokusahau, wa kukumbuka.
Inaonekana kuna kitu cha msingi sana katika habari hii, kutokusahau.
Kwa kweli.
Hebu sema kitu hapo.
Katika kutokusahau, msisitizo unaendelea kwa kutoa maonyo, jihadhari usije ukasahau.
Maonyo.
Haya yapo katika siku hii ya Jumanne. Na kujihadhari, kutokusahau maana yake ni kama maonyo ambayo yametolewa, yanamtahadharisha mtu fulani azingatie, awe makini.
Awe makini asisahau. Yeah.
Kwa hiyo Mungu tunajua ametupatia agano. Kwa hiyo anamwambia kila mtu, ukiangalia somo linasema jihadhari usije ukasahau. Maana yake liko katika umoja. Kwa hiyo mimi
Na nikiangalia pia title hapo inasema jihadhari, alafu kuna vialama vya kuendelea hivi, alafu ndipo anasema usije ukasahau.
ndio usije ukasahau.
Ni kama anasema jihadhari, alafu kwenye mabano ambayo yamefichika hapa kwamba kuna vitu fulani vilifanyika, au kuna vitu fulani unataka kufanya, ndio maana ya hizo alama za kuendelea, alafu anasema usije ukasahau.
Ndio.
Endelea.
Ndio. Inawezekana kuna vitu ambavyo Mungu ametufanyia, naona sisi wanadamu tumeonekana kuvisahau, au kuna mambo ambayo hayampendezi tunataka kuyafanya.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unapokuwa unataka kufanya, Mungu anatukumbusha kwamba tusije tukasahau, na tujihadhari na hayo mambo, kama vile wale wana wa Israeli walivyokuwa wakilalamika kipindi kile.
Jihadhari usije ukasahau. Kweli kabisa.
Naona Mungu alimtumia Musa kuambia kwamba hao watu waambie wasije wakasahau, naona yale mambo ambayo nimewatendea kwa wakati uliopita.
Yeah, kweli kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Nashukuru sana Bwana Daniel Kija kwa mchango wako mzuri. Katika sehemu nyingine, unajua tunaangalia kuna wakati unafika katika maisha, si lazima uwe na vitu vingi sana, umiliki mali nyingi sana, uwe tajiri mkubwa sana, lakini swala la kula na kunywa ni tatizo pia katika Ukristo.
Ndio. Ndio.
Ukizingatia maandiko ya Paulo pia anasema, basi hakikisheni mfanyapo yote, mnywapo au mlapo, mfanye yote kwa utukufu wa nani?
Mfanye kwa utukufu wa Mungu.
Wa Mungu. Hali kadhalika ndivyo ilivyokuwa pia kwa taifa la Israeli. Taifa la Israeli linapewa utajiri mkubwa, wanakunywa divai, wanakula kila kitu wanachokitaka. Mungu aliwapatia hata nyama pia wakala.
Ndio.
Katika hayo yote aliyowapatia, inaonekana kwamba kuna hatari ya kuweza kusahau. Anasema utakapokuwa umekula na kushiba, utakapokuwa umekula na kushiba. Taifa la Israeli lilikuwa limepitia changamoto nyingi kama tulivyosema hapo awali, lakini linapopewa vitu vingi vya utajiri, wanatajirishwa, wanapewa mali, wanapewa chakula, wanapewa vinywaji vya aina mbalimbali, kuna hatari ya kuweza kusahau.
Utakapokuwa umekula na kushiba.
Kuna hatari ya kuweza kusahau. Na hii nataka nimsomee kabisa ndugu mtazamaji anayetufuatilia katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 8 fungu lile la 7. Kumbukumbu la Torati 8 fungu lile la 7.
Fungu la 7.
Kuna kitu pale ambacho natamani nikisome nisiweze tu kusema maneno yangu mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 8 fungu lile la 7. Kuna kitu pale ambacho Mungu ameonya juu ya habari ya kula na kunywa, kwamba utakapokuwa umekula na kunywa hakikisha ufanye jambo fulani ambalo ninakwenda kulisoma hapa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 fungu la 18, fungu la mwisho kabisa inasema kwamba basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Lakini huenda hilo fungu lisitoshe sana kueleza mada hii ambayo nataka kuzungumza leo. Fungu la 11 la sura hii ya 8, katika fungu la 11 nasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Tuanzie fungu la 10. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Lakini inaonekana kwamba wana wa Israeli baada ya kula na kushiba wakataka kumsahau.
Naam.
Na by the way, sio walitaka tu kumsahau, walimsahau Mungu, walimsahau Mungu.
Walimsahau. Ndio.
Ilimgharimu Musa tena kuanza kutoa maonyo mengine, mafundisho mengine kwamba sasa jamani, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kumbukeni Mungu ndiye anayewapa nguvu za kupata utajiri. Unajua hata katika maisha yetu sisi wa Kristo kuna changamoto moja.
Naam. Ndio, ndio.
Tunapata utajiri, tunapata pesa, tunapata mali nyingi.
Za kutosha.
Na tunadhani kwamba huenda nguvu zetu ndio zimetupatia utajiri huu.
Kwa kweli tunasahau kwamba ni Mungu aliyetupatia.
Lakini kupitia tunasahau hilo. Kupitia somo hili la leo, sisi linatufundisha pamoja na wanaotufuatilia kwamba nguvu za kupata utajiri tunazipata kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaamini kwamba tunapata nguvu za kupata utajiri kwa Mungu wetu mwenyewe wa mbinguni.
Amina.
Ni masomo mazuri sana ndugu mtazamaji, endelea kubarikiwa nasi, na hasa tunapokuelekea miisho kabisa ya mjadala huu, nimkaribishe tena Bwana Nyabungi Daniel Kija kwa somo linalosema kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa.
Amina.
Kuna nini hapo katika hiyo title?
Kwenye hii sehemu ya kukumbuka kwamba ulikuwa mtumwa inazidi kuongelea kwa habari ya wana wa Israeli. Tunakumbuka kipindi kile walikuwa Misri, walikuwa kama watumwa.
Walikuwa Misri.
Kwa walitumikishwa kama watumwa ambao tunaelewa mtumwa anavyotumikishwa na bwana wake. Kwa hiyo Mungu anazidi kuwakumbusha kwa sababu ilifika hatua wakaanza kumsahau, wakaanza kukengeuka. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa apate kuwakumbusha kwamba walikuwa watumwa.
Walikuwa watumwa.
Hata sisi leo tunakumbushwa kwamba tulikuwa watumwa wa dhambi.
Tulikuwa watumwa wa dhambi.
Na kipindi kile baada ya Adam kuingia dhambini kwa kula ile tunda ambalo Mungu alikuwa amekatazwa.
Dhambi.
Kwa katika hili somo la kukumbuka kwamba tulikuwa watumwa, tunapaswa kukumbuka.
Kukumbuka na lakini kuna kitu kimoja ambacho nadhani ni vema pia tukaelewa mapema.
Ndio.
Utakapokumbuka kwamba ulikuwa mtumwa, maana yake ni kwamba utatenda namna tofauti kwa wale walio chini yako.
Ndio, ndio.
Ukiwa mtumwa, maana yake uko chini ya kiongozi wako. Sasa taifa la Israeli linakumbushwa kwamba mlikuwa watumwa. Hakikisheni nanyi ninapowapatia nchi njema niliyowaahidia, msiwatendee vibaya walio chini yenu, kwa sababu na ninyi mlitumikishwa vivyo hivyo.
Kweli.
Nafikiri mwandishi ameweka msisitizo pia juu ya jambo hilo. Na hata Paulo amewaandikia Waefeso katika kile kitabu cha sura ya pili, Waefeso sura ya pili fungu la 8 mpaka 13, umuhimu wa kukumbuka kwamba walikuwa watumwa pia. Wapo watu wa Kristo ambao wana watu chini yao, huenda ni wafanyakazi wa ndani, mahouse boy na mahouse girl. Na ninyi pia mnakumbushwa kwamba hakikisheni mnawatendea vizuri, hao ni ndugu zenu, kwa sababu hata ninyi mlikuwa watumwa. Huenda utumwa huu wa kimwili tumeuzungumzia sana, lakini tuna utumwa pia wa roho, utumwa wa dhambi.
Utumwa wa dhambi.
Kuna wakati unakuwa katika utumwa wa dhambi na Mungu anakutoa katika utumwa wa dhambi, anakushindia dhambi fulani. Wewe unatakiwa umtendeje yule ambaye bado anateseka na utumwa wa dhambi? Kuna namna na wewe pia unatakiwa muangalie.
Kwa kweli.
Au sio jamaa? Ni hivyo hivyo.
Ni hivyo.
Ndivyo ilivyo ndugu mtazamaji, pia hata wewe katika maisha yako kuna utumwa wa kimwili na utumwa wa dhambi, lakini yote katika yote kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa.
Amina.
Utakapokumbuka kwamba ulikuwa mtumwa, kuna namna utawatendea walio chini yako. Karibu.
Lakini pia hapo kwenye kukumbuka kwamba ulikuwa mtumwa, anatuambia anazidi kutusisitiza kwamba kama tulikuwa watumwa, aliyetukomboa pekee ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo, ya kweli kabisa.
Naona. Na hakuna mtu mwingine ambaye ametukomboa zaidi ya Yesu Kristo.
Aha. Kumbe inaonekana kwamba somo hili pia linatukumbusha kwamba mkombozi ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo peke yake. Ikiwa unataka kutoka katika utumwa wowote ulionao, ni lazima ukubali kumtafuta Yesu pekee, maana ndiye mkombozi wetu.
Naam.
Utumwa wa kimwili, hata utumwa pia wa kiroho, utumwa wa dhambi, mkombozi pekee ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndugu mtazamaji, pamoja na rafiki yangu hapa Bwana Nyabungi Daniel Kija, tunakwenda sasa kuhitimisha kwa kutafakari mafungu machache, na by the way sio mafungu bali aya chache tu za lesoni ambazo mwandishi ametuandikia hapa.
Ningependa nisome kwa manufaa ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Anasema kwamba ni kukuu kiasi gani kujishusha kwa Mungu na huruma zake kwa viumbe wake wanaokosea kwa kuweka upinde wa mvua katika mawingu kama ishara ya agano lake na wanadamu. Mungu anasema kwamba anapotazama upinde anakumbuka agano lake. Hii haimaanishi kwamba angeweza kusahau, lakini anazungumza nasi katika lugha yetu wenyewe ili tuweze kumwelewa vizuri zaidi. Lilikuwa kusudi la Mungu kwamba kama watoto baada ya vizazi vingi wakiuliza maana ya safina ya kupendeza linalovuka mbingu, wazazi wao wanapaswa kurudia kisa cha gharika na kuambia kwamba aliye juu sana alikunja upinde na kuuweka katika mawingu kama uhakikisho kwamba maji kamwe hayatagharikisha tena dunia. Hivyo kizazi hata kizazi utashuhudia juu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu na kuweza kuimarisha ujasiri wake kwa Mungu.
Amina.
Nimependa maneno haya ya mwisho ambayo mwandishi amemalizia katika siku ya Ijumaa aliposema kwamba upinde wa mvua, nafikiri hata sasa tunauona, haukuishia zamani.
Ndiyo.
Ishara hii iliwekwa lakini imeendelea kuwepo mpaka sasa. Nasema kwamba itakapokuwa ikionekana, Mungu alikusudia kwamba kizazi hata kizazi, jamii iweze kukumbuka juu ya upendo wa Mungu. Watoto watakapouliza ni nini kile kinaonekana, wazazi wao waseme kwamba Mungu aliweka kile juu kinachoonekana kama upinde wa mvua, kwamba hata gharikisha tena dunia kwa maji. Kwa hiyo wanatangaza upendo wa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Na kwa ujumla, Nyabungi Kija, unaweza kusema nini labda katika lesoni nzima ya juma hili ulichokipata ambacho unatamani mwandishi au msikilizaji wetu mtazamaji asiweze kukipata?
Naam.
Karibu.
Kila ambacho nahitaji mtazamaji akipate ni kwamba tunatakiwa kukumbuka, tusisahau.
Tusisahau. Amina sana.
Mungu ametupatia agano lake, kwa kama wasafiri wa kwenda mbinguni, tukumbuke tuna sehemu ya kufanya ambayo Mungu anahitaji tuitimize tukiwa hapa duniani.
Amina. Yeah, amina sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Asante sana kwa kutufuatilia ndugu mtazamaji. Karibu tena katika vipindi vinavyokuja. Juma lijalo tutakuwa tena na masomo mazuri hapa hapa TossyMedia. Na bila shaka umebarikiwa sasa. Endelea kualika ndugu zako pia, kulike, kushare na hata kucomment kila ambacho umebarikiwa nacho katika somo hili la leo. Bwana akubariki, na tunapokwenda kumaliza kabisa tupate ombi la kufunga. Baba wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wetu wako. Ni imani yetu kwamba umemgusa mtazamaji pamoja na sisi. Endelea kutusaidia kukumbuka, tusisahau wema wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.